E bana, ni watu wengi mlisubiri majibu ya Hbaba baada ya kuona lile sakata, lakini mimi sijapendezewa na mwemko wa Baba Levo. Baba Levo, ndugu yangu, sijapenda ulichozungumza, sababu umezungumza kama mtu ambaye ana akili. Wewe unajua kabisa wewe ni msukule. Kwa nini unaropoka ropoka vitu ambavyo hata hujui? Wewe mara ngapi umeonekana ukicheza makamari yako kule na huyo Harmonize? Kipi kilitokea? Kwa hiyo napenda mimi niwe na maugomvi na watu kila siku, kila kukicha na maugomvi tu, ndio nafurahia. Diamond kaniambia peace ndio inayotakiwa sasa hivi. Mimi sihitaji maugomvi na mtu. Kama kumwambia nishamwambia inatosha. Sihitaji ugomvi na mtu. Mimi nafanya kazi kwa maelekezo ya Diamond na nafanya kazi. Sina ugomvi na mtu. Wewe kinachokuuma nini? Kinachokuuma wewe msukule ni nini kinachokuuma? Mpaka unaenda kuongea kwenye media, eti baba alichokifanya yule si mtu wa kutangatanga. Wewe ndo mtangaji, unahangaika kila sehemu. Mimi nilikwambia sio chawa na siwezi kuwa chawa. Eti oh, eti baba nimemfundisha kazi. Wewe nifundishe kazi wewe. Mimi naanza kuzungumza kabla yako. Au mambo mengine unayajua wewe. Na nataka nikwambie kitu kimoja, ndio maana mnapata matatizo. Mwaija sasa hivi ana tatizo. Sio Migurubaja. Angalia kilichomkuta. Kuropoka hovyo hovyo, kuropoka vitu ambavyo havihusiani. Kila siku matatizo matatizo. Mimi namwombea ndugu yangu Masudi, msamehe kwa kweli, anajuta alichokifanya kwa sababu uropokaji wa hovyo. Naambia ni kila siku kuweni makini. Sasa akifanya Hbaba linawauma, mkifanya nyinyi mko sawa. Umepiga picha mara ngapi wewe sasa na Harmonize? Wewe hapo wewe msukule, umepiga picha mara ngapi wewe sasa na Harmonize? Mnakutana kwa mahakamani, mnagombania hela, hela zenyewe ndogo, mnapigana huko, nani kaingilia? Unaenda mpaka kufungua kesi, nani kaingilia? Ila wewe kumwona tu Hbaba tu ameonekana amerekodiwa wakati naingia studio. Ile ilikuwa ni zamu yangu mimi studio. Kwa hiyo niingie, ananirekodi, nimrukie,